Mnamo mwaka 1855 katika makadirio au katika historia. Kipindi hicho akaja chifu mwingine ambaye kwa jina lake aliyotoka nalo kule kwao halikutamkwa. Yeye alikuwa ni chifu halafu pia ni mtaalamu wa kuwinda tembo kwa ajili ya kutoa meno na kuwauzia Waarabu. Tuseme walikuja nao, alitoka Magharibi ya Ziwa. Aliitwa Mpelembi Chalula. Tayari watu hawa, Chifu Nkakanza alikuwa hapo katika shule ya Dodoma Makulu kwenye mbuyu ule wa mashariki pale. Alikaa hapo, ndio akaja huyu mwingine naye lakini kisha kuwa ameingia huku akiwa sehemu za Manyoni huko Chikola, akija taratibu, lakini alishaingia ondoka kule kwao kuanzia mwaka 1811 akiwa safarini, anaenda sehemu hizi, anakaa anakaa anapita. Ndio akaja wakakutana na Chifu Nkakanza hapo katika shule ya Dodoma Makulu. Huyu Mpelembi naye mtamka akaoa mtoto wa Nkakanza ambaye alikuwa anaitwa Mpeche. Walikaa hapo kwa Chifu Nkakanza, baadaye wakagundua kisima chao cha asili na wenyewe ambacho walikuwa zamani, ilikuwa mtu akipata maji basi na yeye amepata sehemu yake. Ikabidi Nkakanza amwambie na wewe nenda ukatawale huko. Lakini kwa ufupi, kwa ujumla, labda kitaka kwa historia fupi kuhusu machifu, machifu kwa Dodoma walikuwa chifu, kila chifu na himaya yake, na ndiyo historia ya machifu. Kila chifu kwenye ukoo wake akishazeeka anaapisha chifu mwingine. Machifu Dodoma kwa ujumla, nikianza kutamka machifu, alikuweko huyo Nkakanza ambayo sasa alikuwa katika hiyo kata ya Dodoma Makulu niliyowaambia. Akaja Chifu Mpelembi ambaye alikuwa katika eneo la Bwibwi ambalo liko karibu na kata ya Iyumbu. Kuachana machifu hao, huyu Nkakanza alikuja tena naye akapigana ugomvi ule wa vita ya makabila. Akaja chifu mwingine aliyekuwa anaitwa Maguhe. Maguhe ambaye alimzaa Rusambo, Rusambo akazaa Biringi. Hao ni machifu sasa. Nkakanza akakimbilia hiyo sehemu inaitwa Iyumbu kabla ya Iyumbu. Ukitaka kujua Iyumbu ni nini, ni wale watu waliopigana vita wakaenda wakakaa pale ukoo wa Nkakanza, kuyumba kiuchumi, wakaita Iyumbu. Hiyo jina, maana ya Iyumbu kwa ajili ya kuyumba wao. Hapo hapo kulikuwa na chifu mwingine hapa jirani, alikuweko Chifu Kanyamala sehemu za Nara, na chifu mwingine alikuwa hapo Matumburu anaitwa Ruao, na chifu mwingine alikuwa Bahi anaitwa Noro. Huyo naye himaya yake ilikuweko pale pale Bahi. Toka kwa Bahi huko Chifu Noro alipakana na chifu mwingine anaitwa Bebe, alikuwa himaya yake iko Mwitikira. Ukirudi ukitoka hapo Mwitikira, ukirudi nyuma kwa mashariki, unakuta kukuta hapo kulikuwa na msaidizi wa Mazengo ambaye alikuwa anaitwa Mbeira, lakini naye kwa sababu alikuwa na eneo, naye pia tulimuita chifu. Ukitoka hapo ukiingia ile Makangwa kwenda hadi Nkulabi Mlowa, kulikuwa na Chifu Mabwe Mguji. Kienda walipakana mpaka Ikombolinga kule Fufu wapi, alikuweko na chifu, kulikuwa na Chifu Chambila, himaya yake ilikuwa kule kule ambako walipakana na huyo Chifu Mabwe. Ukirudi hapa unamkuta Chifu Mazengo Mvumi, himaya yake iko pale pale Mvumi. Ukitoka kwa Mazengo Mvumi kulikuwa na chifu mwingine anaitwa pale Mzula, Mvumi Mzula. Ukitoka kwa Mzula, huyu wa Mzula walipakana na Chifu Mesha Kikombo, himaya yake iko Kikombo. Huyu Mesha Kikombo walipakana na Ndumula, chifu wa Kilonwa, himaya yake iko Chilonwa. Ukienda pahale Chilonwa unakwenda Nzali unamkuta Chifu Korongo, walipakana na huyu Ndumula. Ukitoka kwa Ndumula ukipandisha pale juu Kongwa unamkuta Chifu Mahinyila, msaidizi wake alikuwa anaitwa Nyamwanji. Ukitoka kwa Chifu Mahinyila unaenda Mpwapwa unamkuta Chifu Kamwaya ambayo walipakana na huyo Mahinyila. Ukitoka ukirudi nyuma unakuja hapo hii Hogoro na nako ile kulikuwa na Chifu Simango ambayo walipakana na Mahinyila.
Chifu Simango walipakana na Chifu Mdarahaba yuko Nzoje, ambako naye alikuwa himaya yake iko pale Nzoje. Unarudi nyuma, ukishakuja hapa Hombolo unakuta chifu ambao hao naongea machifu ambao walikuja wakawa wanafika kukutana na machifu ambao ni babu zangu mimi. Hanakuja Hombolo kulikuwa na Horohoro ambao walipakana na Gandawega akiwa hapo Zanka na ile Mwikondai alikuweko huyo. Ukitoka hapo wanapakana nani Mayamaya na Chifu Nyawaje. Chifu Nyawaje alipakana na Chifu Maope Itiso. Chifu Maope Itiso walipakana na Mtolo Usandawi. Hawa ndi machifu ambao tuseme walipokaa hapo nyuma wakamteua Chifu Mazengo kwa awe kiongozi wa machifu hao, ndio waliokuweko katika mkoa wa Dodoma. Hapo Mahoma nimempita, kuliko kuwa na Chifu Mangula. Hao machifu ndio waliokuweko Dodoma, na tamka wale ambao waliweza kufika kuwasiliana na mababu zangu wakifanya mikutano yao ya kimila katika mkoa huu wa Dodoma. Ndio wakamtenga Chifu Mazengo awe kiongozi wa machifu hao, kwa sababu hata machifu wa sasa ambao tupo huwa tumetenga machifu wetu ambao kwa mfano ukienda sasa hivi mfadhili wa machifu anaitwa Mariale yuko Marangu Moshi. Mwenyekiti wetu wa machifu yuko Mwanza pale karibu na himaya yake iko pale karibu na Bujora pale Busisi, yuko ndiyo chifu mwenyekiti wa machifu. Kwa hiyo ndugu zangu, mkitaka kujua machifu wa Dodoma ndiyo hao niliokutajia waliofika. Kuna baadhi ya wengine hawakufika, ambao hawakufika pale katika kuungana na hao wenzao, hata mimi sikuweza kuwatambua, lakini natumaini kwa machifu wa Dodoma ambao walikuwa na ushirikiano mpaka kumtenga Chifu Mazengo kuwa kiongozi wao. Na shida ni nini? Machifu walikuwa na miujiza. Kwa mfano ninayemtamka huyu Mazengo ni chifu ambaye alikuwa na miujiza yake. Alikuwa na fimbo zake mbili, moja alikuwa anaita Kisagalandeo, hiyo ndio ilitambulika kwa jina. Fimbo hii Kisagalandeo ilimsaidia Mazengo akiwa anatembea, mvua inanyesha, yeye hanyeshewi. Alikuwa anatembea akikuta maji yamejaa, basi anagusa na ile fimbo, yanasogea yale maji ili yeye yapite. Kwa hiyo walipoona miujiza kama hiyo, basi wakamwambia yeye awe kiongozi wao kutokana na miujiza ile. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari, mnapouliza historia ya machifu ndio hivyo. Unarudi katika uchifu wa mimi hapa Lazaro Masuma Chihoma. Uchifu huu ulianza na Mperembe, alitoka kanda ya Ziwa akija katika mkoa huu wa Dodoma, yeye akiwa ni mwindaji. Mwaka 1811 alikuwa tayari yuko Dodoma. Baadaye akaja akagundua kisima chake mwaka 1872 ambacho kinaitwa Bwibwi, ambacho sasa hivi watu wa mkoa wa Dodoma ikifikaga mwezi wa 6 tarehe 15 huwa tunakutana kule kufanya ibada za kimila. Tunadumisha mila na ibada zetu za kimila. Kabla ya wazungu hawajatuingilia huku, na sisi tulikuwa na ibada. Mungu tulimtambua kwa njia hiyo ya matambiko. Watu wengine wanasema labda unaweza kukuta watu wanaabudu pale pana jiwe, pana mti mkubwa, wanasema wanaabudu sijui miungu ya namna gani. Hapana. Yaani kukutana watu sehemu moja, yani kuweka sehemu kama kuna jiwe, basi ni kwamba wametenga, ni sehemu ya kukutania tu, sio kwamba wanaenda kuliabudu lile jiwe. Wanachoenda kutamka pale, wanamtamka ni Mungu. Uchifu wangu ndugu zangu waandishi, mimi umetoka kwa Chifu Mperembe. Mperembe naye akamrithisha Motiani, ndiyo mwanawe wa kwanza. Motiani naye alizaa mwanawe wa kwanza alikuwa anaitwa Nhisi. Nhisi naye akamzaa mwanawe wa kwanza alikuwa anaitwa Chihoma. Kutoka kwa Chihoma akazaliwa mwanawe anaitwa Mkupe. Mkupe naye akamzaa Chilinkumba. Chilinkumba akamzaa Masuma. Masuma akamzaa mwanawe wa kwanza wa kiume. Tuache kulikuwa na wa kike, lakini mwanawe mkubwa wa kike alikuwa anaitwa Hamisi. Lakini baada ya wazee wetu hawa kuangalia, mimi ni mtoto wa mwisho kwa Masuma, wakasema mimi nafaa, maana uchifu ni lazima ukoo wako ulizie kwamba huyu ndiyo anatufaa kutuongoza. Kwa hiyo baada ya mwaka 74 baba zangu wakubwa na wadogo, napoongea hivi wapo na kaka zangu na baba zangu wadogo ninao, Lakini waliona ni vizuri kwamba mimi ndio nilisi mambo yote ya mababu zao ya kichifu. Kwa hiyo uchifu huu mimi naitwa Lazaro, ni chifu ambaye nimelisi kutoka kwa Mperembi. Mperembi huyu ambaye yeye alikuja akamkuta mwenyeji wake huyo Ng'akanza. Lakini naweza nikasema kwamba wao ni wa kwanza kufika hapa katika mkoa wa Dodoma hapa kati. Lakini baada hapo kuna wenyeji ambao makabila yote ya Dodoma yaliwakuta hao watu, ambaye Mungu kwa pendekezo yeye aliwaumbia hapa hapa Dodoma. Lakini pale Makutupora upande wa mashariki kuna kijiji kinaitwa Chihanga na kingine kitongoji kinaitwa Masea. Hawa watu wanaitwa Wang'omvya Wahunduka Simba. Kwa lugha ya Kiswahili Wahunduka Simba, au kwa lugha ya Kigogo ukitaka mtu mwingine aelewe unasema wageuka simba. Wahunduka Simba kwa lugha ya Kigogo ni kugeuka simba. Kwa hiyo hao watu ndio makabila yote yaliyoko Dodoma yaliwakuta wao. Walikuwa na chifu wao ambayo jina lake limenitoka kidogo kwa sababu naye hakuweza kuwa na ushirikiano na sisi. Nafikiri walikuwa wanajitenga tenga sana kutokana na ile kugeuka simba. Hata hivyo wamebaki wachache kwa sababu walikuwa wanauliwa na watu wanawapiga mishale wakidhani ni wanyama, kwa sababu ya ile hali ya wakibadilika wanyama wakapita kwenye kundi la ng'ombe la mtu, basi yeye anajihami anapiga mshale. Kwa hiyo walipungua sana, lakini hivi ninapoongea watu hao bado wapo, ambao sasa naweza kusema makabila yote ya Dodoma yamekuta wao. Chifu wao alizikwa pale Chihanga kwenye visimando, viko visimando viwili pale. Kisimando cha kwanza upande wa Chihanga kusini kuna mbuyu ambapo mpaka hivi ninapoongea fuvu lake liko mule la chifu wa Wang'omvya, ambao sasa makabila yote tuliwakuta. Ndugu zangu waandishi wa habari, historia ya uchifu kwa Dodoma ni hivyo. Machifu ndio hao niliokutajia. Na chifu huwa nafikiri wanaangalia mtu ambaye ni mtakatifu. Mtakatifu useme kwamba ni mtu anayekubalika kwa jamii, ndio hao wanaitwa watakatifu. Usiwe na makuu, unaishi vizuri na jamii. Hata Mungu hao ndio waliokuwa watakatifu. Sasa ukoo wako, uchifu unaanzia kwenye familia ya wewe, wakikuamini vitendo vyako, ukaanza kuongoza ibada ya kimila ambayo kwa kilugha tunaiita Chidwanga. Chidwanga, ukisikia mtu anakwambia leo kuna watu wanaimba Chidwanga au wana michezo wanacheza ngoma ya Chidwanga. Chidwanga ndiyo ibada ya kimila. Huwa yakitokea magonjwa hapo nyuma katika historia, walikuwa ni lazima waende kwa mkubwa, kwa chifu wao, wanaimba hizo ngoma za Chidwanga, baadaye anatambika, wanaomba Mungu apunguze makali ya homa ambayo itakuwa imejitokeza. Ilitumika ibada ya kimila inaitwa Chidwanga. Ndugu zangu, ndiyo hali halisi iliyo ya machifu, ndivyo ilivyo. Chifu ni lazima uaminiwe na ukoo. Utakapokuwa umeaminiwa na ukoo na ukoo mwingine nao vitendo vyako vile wakaviamini na wakaanza kukufuata pale, tayari baadaye unaweza ukaitwa chifu wa lile eneo lote au kata nzima. Kwa kipindi hicho sisi tunasema Itumbi. Chitumbi ni kitongoji, Itumbi ni kile sasa limekusanya vitumbi vingi, yani vitongoji vingi, inaitwa Itumbi. Sasa hivi nyinyi mnasema vitongoji, baadaye inakuwa kijiji. Sasa sisi kile kijiji hapo nyuma ilitamikwa Itumbi fulani, na Chitumbi ni ndio mnasema nyinyi kitongoji. Chitumbi ni kile kitu kieneo ambacho kina watu wachache, kinakusanywa na Itumbi. Kwa hiyo baadaye anakuwa ametawala ile eneo lote, kwa watu wote wanamfuata, wanaungana na yeye, anakuwa anawaongoza katika ibada zao za kimila. Kwa hiyo kazi ya uchifu ilikuwa ni hiyo. Kazi ya uchifu ni kazi ya kujitolea kuendesha ibada hizo kwa jamii, ambayo si ajira. Labda watu wengine wanaweza kujidanganya kwamba uchifu ilikuwa ni ajira. Chifu ni mtu alikuwa anajitolea, kama unavyoona wachungaji wanajitolea, wanaimba, wanatangaza, wanaongoza ile ibada. Ni watu ambao wanajitolea kuwasaidia jamii. Chifu ni mtu ambaye alikuwa anakemea maadili mabovu. Chifu ni mtu ambaye alikuwa anawajenga jamii wasiishi kwa kusukumana, wasiishi kwa jaziba. Yani ni mtu ambaye anatakiwa kuwatuliza watu waishi katika mazingira mazuri ambayo yanapendeza jamii. Na chifu ndiyo alikuwa anatoa adhabu kama kumchapa mtu viboko, walikuwa wanamchapa kwa ajili Ya kutaka yaishi na jamii vizuri. Kwa hiyo huwezi ukaa chifu halafu wewe mwenyewe uko wa ovyo ovyo tu halafu wakakuweka katika kundi la machifu. Chifu ni mtu ambaye unatakiwa wewe mwenyewe uwe mtulivu, jamii kuamini.